Na mtazamaji, katibu mkuu wa baraza la mawaziri Musalia Mudavadi hatimaye ameweza kujitokeza na kuzungumza madai ya vita vya ukuu kati yake na spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Akizungumza kupitia ripoti iliyoweza kuangaziwa kwenye runinga ya Citizen TV nchini Kenya, kama vile unavyoitazama kwenye skrini yako, Musalia Mudavadi ambaye ni msemaji mkuu wa kabila la Waluhya katika serikali ya Ruto ya Kenya Kwanza ameweza kukanusha madai ya vita vya ukuu kati yake na Wetangula. Kulingana na Mudavadi, 2032 ingali mbali, ikizingatiwa kuwa walitatizika kukusanya watu nyuma ya kambi ya Ruto ya Kenya Kwanza hapo awali. Mudavadi siku ya leo amedai kuwa ataendelea kuwaunganisha Waluhya kwa usaidizi wa Wetangula licha ya porojo zinazoenezwa na wanasiasa tofauti. Kutokana na hali hiyo, alitoa wito kwa wanaoeneza propaganda hizo za bei nafuu kuhusu yeye na Wetangula kukomesha kitendo hicho na kushughulikia masuala muhimu yanayowakabili Wakenya wa kawaida. Nikiweza kurejelea taarifa hiyo iliyoweza kusambazwa na tovuti ya Citizen TV, nikinukuu kama unavyotazama kwenye screen yako. He was speaking in Bunambo Village, Tongaren constituency in Bungoma when he joined Wetangula for a Thanksgiving ceremony of newly elected Ford K Secretary General, who is also Tongaren MP John Chikati. There are leaders, aliweza kusema, there are leaders, especially politicians, who are hopping from one funeral to another, engaging in petty gossip, talking about non-existent supremacy wars between my brother Wetangula and I. I want to tell them that they should stop that nonsense, yani waweze kuacha ujinga huo, samahani. Hata hivyo, hayo ni maneno aliyoweza kuyazungumza Mudavadi na yakaweza kuchapishwa na kusambazwa na runinga ya Citizen TV. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, ningependa uweze kutoa maoni yako hapo chini katika upande wa comment section.